Kando na hayo ni kwa mipango inaendelea ya kuboresha mfumo wa habari kuhusu masoko ya bidhaa za kilimo humu nchini kwa madhumni ya kuimarisha usambazaji vyakula na kuzuia uharibifu. Afisa mkuu wa idara ya ustawishaji wa masoko katika Wizara ya Kilimo, Bernard Wanjohi, amesema mchakato huu utajumuisha kubuniwa kwa programu ya simu za rununu ambayo itatoa taarifa kwa wakulima na wateja kwa wakati ufaao kupitia jumbe fupi. Maelezo zaidi ni kwenye mkusanyiko wetu wa habari za biashara.
Serikali inapania kujenga vituo vya huduma za intaneti kwenye masoko 25,000 humu nchini ili kupiga jeki biashara ya mitandaoni. Wizara ya Kilimo inalenga kutumia uwepo wa intaneti mashinani ili kuimarisha mfumo wa soko ya bidhaa za kilimo ambao utaunganisha wakulima na masoko yaliyopo na kutoa taarifa kwa wateja kuhusu bidhaa zinazopatikana na bei yake.
When somebody can learn within no time that there is surplus food in this region and there is deficit in this region, it is very easy to mobilize resources and even traders and make sure that they not only gain.
Kwingineko, taasisi ya uhasibu wa umma itachapisha hadharani majina ya mahasibu watoro wanaohusishwa na ulaghai. Mwenyekiti wa taasisi hiyo Philip Kaikai ametahadharisha kwamba wale watakaopatikana na hatia wataondolewa kwenye sajili ya mahasibu kama sehemu ya adhabu.
As we review the Accountants Act, we are saying, look, have the accountant who is registered in good standing. Because some of those people you are mentioning in Senate, you'll find that they are accountants who are not even in good standing here. They only picked a number and disappeared.
Mwishowe, ipo haja ya kuimarisha ubora wa huduma za kitalii humu nchini ili kuwavutia wageni na uwekezaji zaidi. Wito huu ulitolewa na Waziri wa Utalii Daktari Alfred Mutua ambaye anawahimiza wadau wa sekta ya utalii kutoa huduma za kipekee na zilizojikita katika uhalisia wa taifa hili ili kukabiliana na changamoto ibuka.
Lighting of our hotels is not in keeping to international standards, whereas our visitors are international. So if our visitors are international, then we need to give them the international standards.